Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wazima?
Kheri
Zungu.
Naam.
Salamu alaikum.
Kumsalam vipi shehe?
Safi mzima.
Zima bwana.
Upo?
Tupo bwana.
Za siku.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Simetoka juzi tu hapa, eti nasema za siku. Vipi Idi?
Za siku zimepita siku.
Vipi Idi?
Da, bado bwana, si tunasubiria kene leo Mungu akifanya wepesi basi kesho inshallah.
Kesho eh? Kesho ndo nani eh? Haya bwana, vipi lakini mambo mengine?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima?
Mzima bwana.
Upo?
Tupo bwana.
Haya bwana. Babu. Shikamoo.
Salama, habari gani?
Salama, unaendeleaje?
Ah, si jambo bwana, kwetu uzima wangu ndo kama hivyo, midonda ngai basi.
Mzima? Uliniambia vidonda na ngai navyo vinaanza.
Vidonda vinaanza mwingine hili hapa, unaona hili?
Vimeanza tena sasa hivi hivyo kwenye mguu, hebu tuone. Hapo nimeanza kwenye mguu.
Hapa na mingine kwa kichwani.
Hebu sehemu gani?
Sawa.
Kichwa navyo vimeanza hivyo.
Sasa nakwambia hivi, ugonjwa bwana unamaliza dawa, kupona sijapona. Sindano nachoma, midonge nakula, lakini bado haujafika katika lengo lake.
Mpaka leo hii.
Hapa leo hii. Dawa
Haueleweki ugonjwa unataka nini?
ugonjwa haueleweki. Kama unavyoona ugonjwa ndio wanaambia kuna kitu cha mwiko unakula kitu gani?
Au una allergy.
Ale jini ndio ugonjwa gani?
Allergy si unakula kitu ambacho cha nani?
Cha nini?
Kina sumu. Yaani akikupendi kwenye mwili wako.
Au sasa si ndio nimesema wewe basi bwana ndio hivyo. Ugonjwa bwana nao bwana, ugonjwa wa midonda bwana. Sasa basi ukianza kuwasha hapa. Haya wewe, nana. Umeanzia hapa.
Kwenye macho naona jicho hili la upande wa kushoto hili.
Sasa ili yako hili. Sasa unajua hapa sasa hivi kama pemepona sasa unarudi tena. Lakini Mungu atatoa kidogo kidogo hivyo hivyo.
Kidogo Mungu atasaidia inshallah.
Haya, karibu.
Inshallah kheri. Haya bwana, nilikuja kuwaona lakini pia nikaambiwa nitembeze kwa mkono wa Idi kote, kila mmoja nimtembezee nini mkono wake wa Idi.
Sawa, karibu. Mkono wa hii.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nimewaona hapa, nimewakuta hapa, lakini jambo la kheri.
Basi karibu. Na watu wamekabili shukrani, shukrani. Na alhamdulillah.
Yule binti yako aitwa nani? Yule binti yako rudi shule?
Warda.
Hayo yupo baada na yule karibu.
Walda, njoo.
Yule kaudi sisi kaita.
Warda njoo dada.
Sikaja kucheza sikukuu yule.
Kaja kula sikukuu. Sasa mimi sikukuona siku nyingi.
Ndio hujamuona.
Ndio na anasoma.
Kaja kula yule sio nasoma. Sio nasoma shule ya huu mchanganyiko. Tena hivi sikukuu ndio yenyewe.
Walda. Salamu alaykum.
Salama.
Mzima? Marahaba, jambo.
Yule anasoma shule ya mchanganyiko.
Nipe sa mkono hapa huku.
Nipe mkono.
Mzima wewe?
Mzima.
Za masiku.
Basi wala
Nzuri.
Nzuri. Haya, kaa basi hapo, kaa tuongee vizuri.
ya uhuru mchanganyiko. Kajoka huko.
Kaa huko.
Basi bwana anasoma kauli juzi.
Kaudi juzi.
Kuja kucheza sikukuu na kesho Jumatano, Alhamisi kesho tukiswali Idi basi
Anaondoka kesho ile ile.
kuondoka kwa mpaka Jumatano.
Mpaka Jumatano ndo anaondoka. Haya Walda, niangalie huku sasa. Mimi nataka niongee na wewe.
Muangalie
Za siku.
Nzuri.
Mzima kabisa. Sasa hivi uko darasa la ngapi?
Mzima. La nne.
Darasa la 4. Shuleni vipi?
Shuleni ipo vizuri.
Kupo vizuri? Mitihani yako unapata gharama gani?
Ipo vizuri. Mimi napataga alama za A tu.
A tu. Hebu kwanza ukiongea na mimi niangalie huku kwanza.
Ukweli, haki ya Mungu.
Kweli?
Ndiyo.
A.
A, ndiyo.
Unapata A tu?
Ndiyo.
Basi mashallah. Jambo zuri pia kama unapata A, hilo ni jambo zuri na mimi pia nimefurahi kusikia hivyo. Na masuala ya dini unasoma? Uko sura gani?
Ni kwa Shams.
Lakini nani anakufundisha sasa uko masuala ya dini?
Tuwafundishana wenyewe.
Nani?
Hatuna mwalimu.
Hamna mwalimu? Mnafundishana wenyewe? Ni nani ambaye anawafundisha?
Mwanafunzi mwenzetu anaitwa Husna, mwingine anaitwa Nadia, mwingine anaitwa Reshma.
Kwa hiyo ndo anawafundisha nyinyi wote. Kwa hiyo anakufundisha kwa njia gani? Unasoma kwa njia gani? Yani anakufundishaje fundishaje? Maana wewe uoni.
Yeye anakalili kwa kichwa na sisi tunakalili kwa kichwa.
Kwa ina maana anakukalilisha na yeye kwa kichwa.
Anajifadhi sasa tena kama walivyosoma hawa mabuku.
Anahifadhi. Na yeye anahifadhi kama alivyo Zungu na mwenzake wote si wanahifadhi.
Hawa wote sio mitaji.
Haya bwana, mimi niliwaletea leo mkono wenu wa Idi, sawa?
Karibu.
Kwa hiyo itampa mmoja mmoja, alafu nyingine tuangalie itakayobakia tutampa baba naye anunue nini nyama kidogo, mradi watu wafanyaje.
Wape wape
Sasa tuanze kwa nani? Kwa Zungu.
hawa anza kwa kaka yule sasa.
Tunaanza kwa mmoja mmoja.
Haya, moja moja anza kwa juu.
Haya, wewe unaitwa nani aliniambia?
Warda.
Walda. Haya, Walda ishi ngapi?
Shika hii hapa. Wewe hela unazijua? Shinga?
10,000.
10,000? Ah, wewe wada unaona wewe wada eh. Sasa hiyo ni mkono wako wa Idi, sawa?
Bwana imekaa.
Utanunua chochote
Asante. Kaka.
Sisi bwana mtafsiri sasa bwana wewe kwanza
utakachotaka. Sawa eh?
Asante.
nitafutia mimi kwanza mtafsiri nani?
Sawa eh? Haya, sawa.
Ya simu wewe.
Nani aitwa nani wewe?
Njoo isiyame kwanza.
Nani wewe? Nani?
Mimi naitwa Shembwila.
Shembwila.
Shika kwanza isiyame mtafsiri
Naam.
Ostazi.
nani?
Salamu aleikum.
Na vipi? Usalama.
Za siku.
Alhamdulillah.
Upo?
Namshukuru Allah.
Haya, shika hii hapa. Hii shilingi 10,000.
Inshallah heri.
Sawa, huu ni mkono wako wa sawa eh?
Barakallahu.
Utanunua chochote ufanyaje?
Nitakase.
Utakacho, sawa eh? Eh, natoa mkono wa Idi kwa kila mtu.
Inshallah.
Nikaona ngoja na mimi nije kuanzia huku, sawa?
Ah, sawa.
Ngoja nene na she nani?
Huyo fila nani huyo?
Shezungu. She.
Naam sheikh.
Haya, wewe na wewe hii hapa eh. 10,000 yako hii mkono wa Idi, sawa?
Sawa bwana, asante bwana.
Utanunua chochote unachotaka.
Inshallah bwana.
Umeelewa eh?
Mungu afanye wepesi bwana.
Inshallah, inshallah kheri. Na nani huyu? Aitwa nani? Usikapata mke ujuzi tu ameoa. Hivi mke wako yuko wapi? Wewe huku unaongea na wewe. Mke wako yuko wapi yule?
Mimi bado.
Eh? Bado nini wewe? Sijuzi nimekuona unakuwa na mke.
Ah. Naweza kudunda dunda tu.
Wakudunda dunda?
Mama Okoto.
Ah, vipi lakini?
Unasemaje? Kuna
Mambo yanakwenda? Eh, chuoni vipi na umefikia wapi?
Tunapita pita kidogo kidogo.
Unapita pita kivipi yani?
Tunasoma soma kidogo kidogo.
Unasoma soma hivyo hivyo kidogo kidogo?
Eh. Si bado hatujaswali hapo kesho, hapo kesho leo.
Haya bwana, shika na wewe hii hapa. Na wewe shilingi ngapi? 10,000.
Sio kesho.
Sawa, mkono wako wa Idi.
Kesho bwana huyo.
Ostazi, ostazi, babu njoo kwanza na wewe nikupe mkono wako wa Idi huu hapa.
Nani amini naongea na mashemeji zangu sio.
Eh. Ah, wewe ongea na mashemeji yako, wewe mkono wako wa Idi hapa na wewe 10,000 yako hapa.
Haya. Shukrani si ndogo hii. Ehe.
Sasa mimi nampa hela mboga namwachia kaka mkubwa hapa.
Ehe.
Kaka mkubwa, hela yote inayobakia hii ni yako, sawa? Hii utanunulia kama mboga utanunua, sawa? Wewe ili mradi wadogo zako waweze kula. Hiyo hela nimewapa tu kwa ajili ya matumizi yao binafsi ya sikukuu. Unajua sikukuu inayo ikija kidogo, hata mtu kidogo anaweza kaenda naye hata msikitini akatoa sadaka au anaweza akafanya chochote.
Na uzuri wake. Sawa.
Kwa hiyo kikubwa yote kwa yote, mradi tu apate na wenyewe mkono wa nini wa Idi, sawa eh?
Sawa, shukrani bwana, alhamdulillah. Wai.
Inshallah.
Ah, unawaambia nini watu wote hapa wanaokutazama?
Nasema kwanza na tamko la shukrani kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliotoa wote Mwenyezi Mungu awazidishie, aondolee mazito, awazidishie kipato chao kile kikubwa zaidi na zaidi. Kwa hayo tu shukrani yetu hiyo.
Haya, inshallah. Haya, babu, mimi naondoka, unaniambiaje?
Nashukuru alhamdulillah kwa kupata mkono wa Idi. Ninakuombea dua kwa safari yako njema. Kesho tunacheza Idi hapa. Karibu.
Kesho Idi.
Kama tukiswali mwezi kesho hapa tunacheza Idi. Karibu.
Kwa unanikaribisha?
Nakukaribisha, karibu.
Nitakuta pilau.
Ah, hamna wasiwasi.
Eh?
Mia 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 sio kama zinazonipa.
Dunia mia ndo kama hizo zinazonipa.
Hizi unazonipa.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu aweke wepesi.
Karibu.
Kama mimi nikipata mtu akisema mbuzi nitawaleteni kesho, nitawapigia mapema tu.
Basi karibu, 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 karibu.
Sawa eh?
Lakini mimi kesho nitakukaribisha. Kesho Mungu bariki hapa mimi. Vyakula napika. Mia mia sio kama zinazopata.
Ndio hizo hizo.
Basi karibu babu.
Haya, na binti mimi naondoka.
Haya. Haya.
Asante.
Sawa eh? Tutaonana siku nyingine. Nitakuja siku moja shuleni kukutembelea, umesikia?
Ndiyo.
Sasa nakwenda shule.
Umesikia eh? Haya.